Maji na moja kwa moja hii leo sasa nakupeleka katika moja kati ya mifuko ambayo hususani inatumika sana katika masuala mbalimbali ya kijamii, na hapa tuko PSSSF. PSSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Nikukumbushe tu, mimi naitwa Jackson Mwarangi Sekiete na hii ni Ndalini. Popote ulipo, sisi tunakufikia, popote tunakufikia. Nikwambie tu ya kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Twende ndani tukaweze kufahamu mengi kuhusiana na mfuko huu wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Karibu. Na sasa tumeingia ndani na kubwa zaidi tunataka tufahamu mengi tu, lakini kabla hatujafahamu hayo yote tunakaribishwa hapa. Niko na moja kati ya maafisa ambao ni watumishi katika mfuko huu wa hifadhi ya jamii PSSSF. Karibu sana madam, na naona mmekuja katika maonyesho ya Sabasaba kwa nafasi nyingine tena ikiwa ni maonyesho ya 48.
Ndiyo.
Kipi kipya? Na karibu tukaribishe bana, maana watu wanakutazama hivi sasa na wanatamani kujua mengi kuhusiana na hapa.
Nashukuru sana. Naitwa Rehema Mkamba, ni afisa uhusiano mkuu wa PSSSF. Kwa mara nyingine tena PSSSF tumeshiriki katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, maonyesho ya 48, na tupo katika jengo namba 13 karibu kabisa na lango kuu utakapofika katika viwanja vya Sabasaba. Tunawakaribisha sana wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wafike waweze kutembelea banda la PSSSF. PSSSF hapa tumehamishia ofisi yetu yote. Huduma zetu zote zinazotolewa katika ofisi zetu zote za PSSSF zilizopo nchi nzima zinapatikana bandani hapa. Kwa hiyo wale ambao ni wanachama wetu wenye maswali mbalimbali, wenye kufuatilia madai yao, labda kuna wale wanataka kujua taarifa za michango yao, lakini huduma zetu zote zinazopatikana kwenye ofisi zetu zinapatikana hapa Sabasaba. Mwanachama akifika katika banda la PSSSF atahudumiwa na akitoka hapa anakuwa ametatua tatizo, atakuwa ametatua changamoto zake zote. Tunawakaribisha sana, karibuni katika banda la PSSSF jengo namba 13.
Tumekaribishwa katika ofisi hizi ambazo ziko hapa katika maonyesho ya 48 ya Sabasaba PSSSF. Wanachama wao wanasema huduma zote wanaweza kuzipata hapa kuanzia siku ya kwanza tarehe 28 mpaka pale ambapo maonyesho yatafika. Nimefika mapokezi ili kuweza kujua nini wanatoa katika hizo huduma ambazo tumewakilishwa.
Mimi naitwa Fortunata Pinda, ni afisa kutoka mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma. Ndio. Kwanza kabisa wapendwa wateja na wanachama wetu, karibuni kwenye banda letu namba 13, banda la mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma zote na tunapenda kuwasisitiza kwamba banda letu linafanya kazi zote kama ambavyo kazi za mifuko zinavyofanyika kwenye ofisi zetu za mikoa. Karibuni sana, na hapa ndio dawati letu la mapokezi, na dawati hili lipo kwa ajili ya kuanza kumsikiliza mteja pale anapofika tu. Tutamsikiliza, atajisajili kwenye kitabu chetu cha wageni, na kisha tukishasikia swala lake tutamwasilisha kwa maafisa waliopo hapa kwa ajili ya kuendelea kusaidiwa zaidi.
Mtazamaji, nikwambie tu ya kwamba tumefika mapokezi, tumeambiwa ukifika hapa wanakusikiliza shida yako, halafu wanaangalia shida yako inahusiana na dawati gani, halafu wanakuelekeza sehemu kwenda. Sasa twende kwenye madawati ambayo yanatoa hizo huduma tufahamu wanafanyaje.
Naitwa Regina Mwingira, afisa matekelezo mfuko wa pension wa PSSSF. Nipo hapa katika banda namba 13 la PSSSF katika maonyesho ya Sabasaba kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama wetu wa mfuko wa PSSSF. Hasa nipo kwa ajili ya kuwahudumia wale wanachama ambao wanahitaji kujua kuhusu michango yao, kujua kama inafika kwa wakati na inaletwa kwa ukamilifu. Hivyo nawakaribisha katika banda letu hili ili ukapate huduma hiyo, na kama kuna tatizo lolote, changamoto yoyote katika machango yako, tutaenda kukushauri nini cha kufanya.
Mteja amefika hapa na akagundua kwamba michango yake haijafika kwa wakati, anapaswa hatua ya kwanza afanye nini?
Ndio. Mwanachama akishatuletea changamoto yake hiyo ya michango, sisi kama mfuko tuna wajibu wa kumsaidia. Hivyo tunachukua hiyo changamoto yake na tunawasiliana na mwajiri wake ili aweze kumletea michango yake kwa wakati na kwa ufasaha kama ambavyo mwanachama ametueleza.
Mimi naitwa Sofia Mbilikira, ni afisa matekelezo mkuu wa PSSSF. Katika banda letu hili namba 13, jukumu langu ni kwamba anapowasili mwanachama ambaye anahitaji elimu ya mafao, basi ni jukumu langu kumwelimisha. Katika mfuko wetu tuna mafao mbalimbali ya muda mrefu na ya muda mfupi. Kwa mfano, kuna fao la kustaafu kwa lazima, kustaafu kwa hiari, mafao ya ugonjwa, mafao ya kifo, mafao ya kukosa ajira, mafao ya uzazi. Lakini mafao yote hayo ili yakamilike, lazima vigezo na masharti tunaviangalia. Kimojawapo ni swala kwamba lazima awe amechangia kwenye mfuko kwa kipindi fulani kulingana na aina ya fao.
Nyaraka lazima zimekamilika, nyaraka lazima zipitie kwa mwajiri wake ili sisi tuwe na uhakika kwamba huyu kweli mwajiri anamtambua.
Na moja kwa moja tumevuka maji sasa, tuko Zanzibar, eh? Lakini bado tuko ndani ya banda la PSSF hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Sabasaba. Nakutana hapa na kaimu meneja wa PSSF kule Zanzibar, na yeye anakwenda kutueleza wanachama wa PSSF Zanzibar wanapata huduma kwa namna ipi. Karibu sana Jafari Miraji, ukiwa ni kaimu meneja wa PSSF kule Zanzibar. Tunatamani kufahamu huduma ambazo mwanachama wako anazipata kutoka Zanzibar. Karibu.
Asante. Tanzania ni matokeo ya muunganiko wa Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani.
Ndio.
Kwa ujumla wake tunahudumia wanachama ambao wako kwenye taasisi za muungano wanaopatikana upande wa Tanzania visiwani ama Zanzibar. Kwa ujumla wake huduma tunazozitoa pale, na hasa baada ya maboresho ya teknolojia ya PSSF na mfuko umeweza kwenda kidigitali, tunaweza kuhudumia wanachama, kwa maana wanachama wapya wanaojiunga katika taasisi za aina mbalimbali. Tunatoa huduma pia za uhakiki wa wastaafu wetu. Tunatoa huduma za ulipaji wa mafao kwa wanachama wale ambao wamekidhi vigezo vya kulipwa mafao kwa mujibu wa sheria.
Sawa, meneja, kwa mfano mimi ni mwanachama wa PSSF. Ninafanya kazi katika ofisi ya serikali labda huku bara, Tabora, Shinyanga, lakini nyumbani ni Zanzibar. Nina uwezo wa kuwa nimestaafu na nikaja nikapata huduma yangu Zanzibar, ama kwa sababu nimefanya kazi bara basi huduma nipate huku bara?
Ni wazi ndugu mtangazaji, mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSF unatoa huduma nchi nzima. Wewe kama ni Mzanzibari, wewe kama ni Mtanzania bara, unatoka sehemu yote ya nchi, kila sehemu utakapokuwepo pamoja na visiwani Zanzibar, unaweza kupata huduma zote za wanachama na huduma zote 100% zinazotolewa na mfuko. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia tena kuwakaribisha umma wa Watanzania wote wawapo Zanzibar kwenye ofisi zetu zilizopo ghorofa ya 7 jengo la Michenzani Mall. Zanzibar ni shwari, atakaye na aje. Karibuni sana Zanzibar.
PSSF wana mambo mengi tu, lakini pia uwekezaji wanawekeza pia kwenye masuala mbalimbali kama ambavyo unaweza kuona. Niko kwenye idara ya mipango na uwekezaji hapa, nakutana na afisa kutoka PSSF, lakini yeye anahusiana na idara hii ya mipango na uwekezaji. Bwana, karibu sana kwenye kipindi chetu, na tunatamani kufahamu uwekezaji wenu na mipango mlionayo kama PSSF ni ipi.
Asante sana.
Karibu. Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina mimi naitwa Arnold Kagaruki, natokea mfuko wa pensheni wa PSSF, natokea kwenye idara ya mipango na uwekezaji.
Ndio. Ndio.
Pale mimi ni afisa mwandamizi.
Ndio.
Karibu sana mwandishi.
Asante. Unaposema mipango na uwekezaji PSSF, tunataka kufahamu mipango gani hiyo na uwekezaji wa namna gani?
Mipango na uwekezaji kwa upande wa PSSF, PSSF tunawekeza kwenye maeneo mbalimbali kama ambavyo kauli ya Sabasaba, maadhimisho ya Sabasaba ya mwaka huu yanavyotueleza, Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji.
Ndio. Naam.
Sisi PSSF kama mfuko tumewekeza kwenye maeneo mbalimbali. Tumewekeza kwenye dhamana za serikali au tunaita hati fungani, ambapo humo karibia 70% ya fedha zetu iko humo. Nafikiri ninaposema dhamana za serikali wote mnaelewa. Hayo ni maeneo salama kabisa ambapo nchi yetu mabenki na nini yanawekeza kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Sisi almost ule tunaita ukwasi wa mfuko 70% uko kwenye dhamana na hati fungani za serikali. 30% inayobaki sasa ile ndio tunawekeza kwenye majengo na viwanda. Kwa upande wa majengo kama mnavyofahamu, kauli inasema Tanzania ni eneo sahihi la biashara na uwekezaji. Maana yake ni nini? Kama mfuko sisi tumeshafanyia kazi hiyo kauli mbiu. Tumewekeza kwenye majengo inaitwa vitega uchumi mbali mbali. Kwa mfano hapa nina kitega uchumi kinaitwa PSSF Twin Tower. Hili ni jengo tunaita lenye hadhi ya nyota 5. Tumeliweka pale mjini Posta, ambapo mwekezaji yote akifika atapenda kuweka ofisi yake pale. Na jengo lina nini? Hili jengo lina tawa moja mnayoiona. Hii ni tawa ambayo ina apartment. Hizi ni apartment za kimataifa. Maana yake mtu yote anapanga kwenye hili jengo anaweza kuishi hapa akafanya kazi kwenye apartment nini tawa inayofuata. Hii ni tawa tunaita commercial tower. Humu unaweza ukaweka ofisi yako.